Siku ile watapitisha ati chama cha ODM kitaunga Kasongo mkono mwaka wa 2027. Hiyo nataka niseme mbele yenu na mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo sisomi.
People of Saboti believe in an ODM that will give us a new constitution, an ODM that will good governance. Naambia baba hivi, nimwambie nisimwambie? Niambie baba nisimwambie? Mimi Caleb Hamisi, ukiamua kuunga mkono William Ruto, baba, that will be the end of me and you. Amen.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Guy, anyway.
Gumzo News TV, jicho la tatu.
Ni kipi ambacho kinapikwa na Caleb Hamisi, Edwin Sifuna na Wamuchomba Babu Owino na Kibagendi? Ni mambo yapi haya ambayo yanapikwa pale jikoni? Kwa sababu jinsi unavyoangalia hii video hapa, then hao viongozi waliweza kukutana kwa mahali pamoja na wakaweza kudiscuss mambo kadha wa kadha, jinsi mnavyoona kwa hiyo video hapo wakifurahia. By the way, Wamuchomba ndiye alikuwa mbunge mwanaume, alikuwa kiongozi mwanamke peke yake kwa ile kundi la wanaume wangapi? Wanaume wanne. So ukijaribu kuangalia hapa, lazima kuna mambo yanapikwa na hao viongozi, ambapo ni mambo ya kusubiriwa, mambo yenye wanaweza kupika hao viongozi, kwa sababu ukiangalia mtu kama Wamuchomba, yeye ni kiongozi ama ni mbunge wa UDA, then hao viongozi wengine wote ni wa ODM. Na ukiona viongozi wa ODM na wa UDA wanaweza kukutana, na ukijaribu kuangalia jinsi Wamuchomba amekuwa akikosoa sana hii government, sawa na Sifuna, Babu Owino na Caleb Hamisi na Kibagendi, then dhihirisho tosha kuwa kuna mambo yanaweza kupikwa na hao viongozi wanapokutana hivi. Na kwa hii video tunataka tuweze kuangalia ni mambo yapi haya ambayo hao viongozi wanaweza kuyapika. Sababu last week on Sunday hao viongozi waliweza kufanya harambee eneo bunge la Saboti kule kwa Caleb Hamisi. Then walipofanya harambee kule, ilikuwa harambee ile ya empowerment ya kina mama kule. Then ikawa Caleb Hamisi ndio alihost hawa viongozi, wakaweza kuhudhuria hiyo harambee. Na hiyo siku hao viongozi on Sunday last week, achani Sunday yenye imepita hii, ile Sunday ingine, then hao viongozi walikuwa na haya ya kusema kule kwa hiyo harambee.
I will read all the resolutions that are made by organs of ODM except one. Wakisema huyu Sifuna ni bure kabisa, nitasoma. Lakini siku ile watapitisha ati chama cha ODM kitaunga Kasongo mkono mwaka wa 2027. Hiyo nataka niseme mbele yenu na mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo sisomi.
People of Saboti believe in an ODM that will give us a new constitution, an ODM that will good governance. Naambia baba hivi, nimwambie nisimwambie? Niambie baba nisimwambie? Mimi Caleb Hamisi, ukiamua kuunga mkono William Ruto, baba, that will be the end of me and you. Amen.
Sifuna insisting that his democratic opinion stands, alleging a possible ploy to replace him at the party.
Ati yako na kizungu mingi kushinda Sifuna, ati anaongea ile ya mapua, alisoma Uingereza. Ndugu yangu Jared Okello, kuwa tayari wakati wowote, wakati wowote kama unataka kufanya kazi Sifuna anafanya uko, ukae tayari. Siku ile watasema ati ODM inaenda na Kasongo, hiyo mimi siko ndani.
Members of parliament present from both the broad-based government and a section of the opposition called for Kenya's renaissance. The legislators warned the government against extrajudicial killings.
Kama wewe uko term 1, term ya Kwanza. You are doing your one term. Alafu unataka wapige vijana risasi, na ukirudi term ya pili watapiga wapi?
By the way, if I was you, ningebehave. Ningesikiza vile watu wanasema kwa nini wanataka mimi niende one term, niwasikize, nichukue notes, nianze kurekebisha polepole polepole polepole. Lakini sasa shida ni kiburi. Ukiambiwa hii unakasirika.
Sifuna said that the team is ready for talks with other like-minded leaders, extending a hand to DAPK Deputy Party Leader and Trans Nzoia Governor George Natembeya.
Watu wote ambao watatusaidia kwa hii shughuli ya kutoa Kasongo mamlakani, hakuna mtu tutakataa kuongea na yeye. Ndugu yangu Natembeya, mimi nataka nikuambie kama ndugu yako, hakuna mtu atanikataza kuongea na mheshimiwa Natembeya ama kutembea na yeye katika safari ya kumwondoa huyu Kasongo mamlakani.
They insist that they are family in their political alignments, but linked by their 2027 anti-Ruto political agenda.
Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe. Pia vile vile nakuomba watch hii video hadi mwisho, na kikubwa zaidi nakuomba uweze ku like. Asante sana kwa hiyo like, asante sana kwa kusubscribe. Mungu aweze kuwabariki kwa sababu hiyo ndio support mnaweza ipa hii channel. So asanteni sana wenye mmeweza kufanya hayo yote. Tukiendelea, kuna mambo yanaweza kujitokeza kutokana na hao viongozi kuweza kukutana, na tunataka tu kuweza kukisia ni mambo yapi ambayo yalikuwa yanajaribu kupikwa kwa jikoni la hao viongozi siku ya leo, ambapo waliweza kukutana na pia wamekuwa wakikutana na pia wamekuwa wakikutana kila mara wamekuwa wakikutana, na kujaribu kuangalia hii ni sawa na viongozi wale wenye dhana yao inaendana pamoja, then wako tayari kuketi na kuweza kuongea kuhusu mustakabali wao wa kisiasa, kwa sababu hapa hao viongozi wote kila mmoja anataka arudi. Kama ni mbunge anatamani kurudi, kama ni senator, kama ni governor, kama ni rais pia anatamani kurudi kwa awamu, ama wanatamani kurudi tena kwa uongozi, kwa sababu kuketi tena kwa baridi nje ya uongozi pia sio rahisi, na hao viongozi wamezoea power. So hao viongozi jinsi wanavyoketi hivi, then wanapanga kurudi kwa uongozini 2027. Ni lazima waweke mikakati zao ziwe sahihi, ndiposa kura zitakapofika na campaign, then wa make sure wameweza kunadi sera zao vizuri na kuweza kujitongoza kwa wananchi ili waweze kuwachagua. So ukijaribu kuangalia mambo yenye inaweza kujidhihirisha waziwazi hapa ni kuwa hao viongozi wanaweza kupanga ama wanapanga kuweza kugura vyama vyao. Ukijaribu kuangalia mtu kama Wamuchomba 2027 ataweza kuwania kwa chama cha UDA tena, atakuwa akihama kwa chama cha UDA na kugombea kwa chama kingine. Ukijaribu kuangalia mtu kama Caleb Hamisi, ukijaribu kuangalia kiongozi kama Babu Owino, Kibagendi na hata Edwin Sifuna, hao viongozi ni wenye hawatawania urais ama hawatawania viti vyao ama hawatatetea viti vyao kupitia kwa chama cha ODM. Watakuwa maybe wakihama kwa hivyo vyama ama kwa hicho chama cha ODM. So kwa saizi wako wanapanga mustakabali kwa siasa zao. Maybe kama wanaweza ama chama cha ODM waende kwa chama kingine ama waform chama kingine, then kutakuwa na wao kuweza kurudi kwa nafasi zao. Ndipo sasa wako wanajaribu kupima pima waangalie ipi njia sawa iwapo wanaweza ama kwa chama cha ODM. Ndiposa wako wanajipanga kuangalia, kwa sababu ukiangalia mtu kama Babu Owino anataka ugavana pale Nairobi. ODM imeweza kumtenga, imemtenga kabisa. ODM jinsi inavyoonekana ina support Sakaja, re-election ya Sakaja. Wamemtenga Babu Owino. So ukijaribu kuangalia na Babu Owino amesimama na Raila Odinga kwa muda mrefu, then unaona ndipo sasa hivi Babu Owino ako anajipanga kuweza kuona wapi ndio ataelekea 2027, iwapo kama Raila Odinga atampatia ama ODM haitampa tiketi ya ODM kuwania ugavana pale Nairobi. Ukiangalia mtu kama Sifuna pia before tutoka kwa Babu Owino, Babu Owino hakuweza kumimpeach Rigathi Gachagua, alicheza siasa zake safe. So kumaanisha saizi Babu Owino vile tunaongea hivi ako na kura za Wakamba, ako na kura zile za Wakikuyu pale Nairobi na hizo kura zingine za kuongezea. Ukijaribu kuangalia mtu kama Edwin Sifuna, siasa za Nairobi ni siasa zenye huwezi linganisha na siasa za kina Kaluma kule. Huwezi linganisha na siasa za kina Gladys Wanga kule Homa Bay. Nairobi ni kaunti yenye iko makabila tofauti tofauti na lazima umake sure haujakosea kabila yoyote kule. Umake sure umefanya kazi kule. So ukiangalia mtu kama Babu, ukijaribu kuangalia mtu kama Edwin Sifuna, then Edwin Sifuna anategemea kupata kura ama support ya Rigathi Gachagua, anategemea kupata support ya Kalonzo Musyoka. Ndiposa unaona kwa siasa zake anacheza safe, hataki kujihusisha sana na mambo ya broad based government. Ndiposa nasema ikifika hiyo muda watakuwa wakijiondoa kwa chama cha ODM ikiwa lazimu. Pia ukijaribu kuangalia mtu kama Edwin Sifuna, maybe Edwin Sifuna anapambana hivi akiropoka hivi akifanya nini kwa sababu ya nini? Ya labda anataka kuwa running mate wa kiongozi fulani 2027. Maybe hata anaweza kuwa running mate wa Raila, running mate wa William Ruto 2027. Anaweza amua awe running mate wa Kalonzo Musyoka 2027 ama hata Rigathi Gachagua. So ukijaribu kuangalia hivi, yeye anatafuta nafasi kubwa. Kama hatatetea nafasi yake ya useneta, then anapania kutafuta ama kuwania ama kuwa running mate wa kiongozi fulani 2027. So ndiposa hako anajipanga kwa hiyo kuonesha ubabe wake, ku make sure anapendwa na kila mtu. Hiyo nafasi anaitumia vizuri sana, kwa sababu saizi wale supporters wa Raila na William Ruto hawapendi Edwin Sifuna. Edwin Sifuna anapendwa na viongozi wa upinzani na wale viongozi wenye hawa support broad based government. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, then dhihirisho tosha kuwa mtu kama Edwin Sifuna ni kiongozi mwenye anapendwa. Pia Babu Owino ni kiongozi mwenye ako na umaarufu sana kwa chama cha ODM na huyu Edwin Sifuna. So ni kujipanga panga, anajaribu kujipanga ili kuona kama atapata nafasi ya kuwa running mate 2027. Pia ukijaribu kuangalia maybe ni wanajaribu kuunda third force pale, tunapokaribia kura ya 2027 wanajaribu kuunda third force ambapo labda tutakuwa kwa upande mwingine tutakuwa na timu ya broad based government, then timu nyingine tutakuwa na ya upinzani wakina Kalonzo na wakina Rigathi Gachagua, then hao jinsi wanavyoonekana wanataka kuunda labda third force ambapo itakuwa sasa tukifika kwa ballot maybe itakuwa chaguo ni tatu: uchague mrengo ya kina Edwin Sifuna na kina Babu Owino, ama mrengo ya kina Rigathi Gachagua na kina Kalonzo, ama uchague mrengo ya broad based government yenye inahusishwa na Raila Odinga na William Ruto. So ukijaribu kuangalia viongozi labda wanajaribu kupanga hiyo third force. Aya, na jambo lingine la mwisho ukijaribu kuangalia maybe hawa viongozi jinsi wanavyokutana hivi, maybe wanatumika kisiasa. Maybe Raila Odinga na William Ruto wameambia hey, Edwin Sifuna a make sure labda hata ameunda chama chake, wameunda hiyo kama ni hiyo third force, then wakiunda hiyo third force kisha wamalize makali ya Natembeya, wamalize makali ya Edwin Sifuna, makali ya ule bullfighter anaitwa nani, Boni Khalwale, wamalize makali ya nani yule, wamalize makali ya Eugene Wamalwa. So wakiunda hiyo third force then wakuja watumike kisiasa hapa, kumaanisha sasa kule Western kutakuwa na mpasuko. Kuna watu wenye wataenda kwa Natembeya, wengine waende kwa Edwin, mrengo wa Edwin Sifuna, maybe wengine waende kwa mrengo sasa ya Raila Odinga. But hizo kura hazitaenda moja kwa moja kwa nani? Kwa upinzani. So labda hao wanajaribu kutumika kuunda third force, watumike pale kisiasa 2027, labda ni hivyo. Pia wakuja wagawanye kura kama ni za Gen Z, kwa sababu Gen Z pia wanapenda Babu Owino, wanapenda Edwin Sifuna, wanapenda Caleb Hamisi, unaona. So wakikuja waleta kama hiyo third force na wakuja watumike kisiasa, so unaona watakuwa wakigawanya hizo kura. Hizo kura hazitaenda moja kwa moja kwa Natembeya, Natembeya labda azipeleke kwa Wamunyoro, itakuwa ni vigumu. So labda hao wanakuja kutumika kisiasa. Sijui unaweza sema nini, kama uko na maoni tofauti, tupatane pale kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.
Gumzo News TV, jicho la tatu.